Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa kupitia interview ambayo ameweza kufanyiwa Rich Mavoko ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake, na kama unavyojua alifanya kazi na wasanii mbalimbali pale Wasafi, na kama unavyojua Rich Mavoko ni mmoja wa wasanii ambao ndio wa kwanza kutoka katika record label ya Diamond Platnumz. Sasa kuna habari bwana, inasemekana kwamba kuna ujio wa ngoma mpya ambapo tunaona ameweza kuzungumzia kuhusiana na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Moja ya swali ambalo ameonekana kuulizwa Rich Mavoko ni kuhusiana na kufanya kazi na mtu mzima Harmonize, ambapo yeye akasema kwamba yuko tayari kufanya kazi na Harmonize kwa sababu kwa kipindi kile tunaona ilikuwa ni tabu baada ya kutoka katika record label ya WCB na kufanya kazi na Harmonize. Kama unavyojua Harmonize pamoja na Rich Mavoko ni watu ambao waliofanya kazi chini ya Diamond Platnumz, na pia tunaona ni wasanii ambao wamefanya mpata mafanikio makubwa. Sasa kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuuliza hilo swali, inawezekana kwa sababu tunaona kuna kipindi alikuwa anasema kwamba hawezi kufanya kazi na Harmonize kwa sababu anahisi naye pia ni wale wale ambao walikuwa wana msnitch pale katika record label ya WCB, na tunaona ni Messi wa Bongo Flava kutokana na uandishi ambao yeye ambao amekuwa akitupa katika nyimbo zake, kwa sababu wengi wanamuita kama Messi wa Bongo Flava. Sasa kutokana na hayo yote sasa hivi ameshajirudi na pia inasemekana kwamba sasa hivi Rich Mavoko yuko tayari kuja kufanya kazi na msanii Harmonize. Na kama unavyojua Harmonize aliyofanya kazi na Rayvanny, na tunaona ngoma ya sasa inafanya vizuri. Hasa tunaona Harmonize ni msanii ambaye anapenda kufanya kazi na kila msanii ambaye anafahamu pengine uwezo wake ni mkubwa. Kama unavyojua Rich Mavoko ni msanii ambaye ana utunzi lakini pia anaandika sana. Na pia Harmonize pia ni jamaa ambaye kiukweli ana melody nyingi sana. Kama unavyojua Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kutumia melody na anabadilika kila baada ya beat inapobadilika. Sasa kwa upande wa Rich Mavoko ni msanii ambaye kiukweli ni mtaalam. Kumbuka alifanya kazi na Diamond, lakini kabla ya Diamond alishafanya kazi kali kama Marry Me, ambapo iliweza kufanya vizuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo nadhani kwa utunzi alionao Rich Mavoko akikutana na mtu mzima Harmonize, basi na imani kabisa kwamba kitakuja kutokea kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wategemee kuona ngoma kati ya Harmonize pamoja na Rich Mavoko, kwa sababu tunaona ameshafanya kazi na watu kibao, amefanya kazi na Marioo Harmonize, amefanya kazi na Rayvanny, na ni kitu ambacho kiukweli watu walikuwa wanasema kabisa kwamba kufanya kazi kwa watu hawa wawili pengine wanataka kuja kumshusha chini Diamond. Kwa sasa hii itakuwa ni revenge kubwa sana kwao Rich Mavoko pamoja na Harmonize, kwa Diamond, kwa sababu inasemekana kwamba kufanya kazi pamoja pengine kuweza kurudisha heshima yao, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wanamhakikishia kabisa kwamba Diamond wao wako vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hii itakuwa ni revenge kati ya Rich Mavoko kwenda kwa Diamond kwamba kama ngoma yao yeye pamoja na Harmonize itafanya vizuri, basi atakuwa amelipiza kisasi kwa yale yote ambayo yaliweza kumkuta akiwa katika record label ya WCB, au sio? Kwa sababu tunaona kabisa kwamba aliondoka kwa ugomvi mkubwa na inasemekana mpaka leo akaunti yake ya YouTube iko chini ya Wasafi, au sio? Na kwa hiyo kufanya kazi na Harmonize pengine itamfanya aweze kuweza kurudisha heshima yake ya muziki wake, kwa sababu pia tunaona ni kipindi kirefu na mashabiki wanatamani kuona kazi kali kutoka kwake. Sasa huu ni wakati wa yeye Rich Mavoko kufanya kazi na Harmonize na pia kuweza kulipiza kisasi. Je, kupitia kolabo hii mpya kati ya Rich Mavoko pamoja na Harmonize, je, unahisi itaongeza chachu na pia kuweza Kuhakikisha kwamba anamhakikishia kabisa kwamba Diamond kwamba kwake ni mtoto mdogo. Dondosha maoni yako kisha subscribe.